Sasa filamu yetu inafunguka kijijini hapa, tunakutana na wanakijiji. Hawa wanakijiji wapo kufanya matambiko, yaani huu ndo chifu wa matambiko. Unaambiwa kwamba hiki ni kijiji ambacho kinaendeshwa na mizimu. Basi huyu mama akawa anaambia kila kitu tumetoa, ndiyo kila kitu tumetoa. Tukiachana na huko, mzigo unatudondosha upande wa pili hapa, tunakutana na hii familia. Huu mwamba anaitwa Survey, yuko na mpenzi wake hapa na baba yake. Sasa huu mshikaji ni kwamba siku chache mbeleni wanaenda kufanya send off. Basi mzee akawa anazungumza, vipi, mmejiandaeje? Basi mpenzi wake akasema tumejiandaa sawa. Leo hii hapa mzee akawa anamuuliza mtoto wake kuhusu masuala yake ya documentary. Huyu mwamba amesoma ile kinoma, na huyu mzee hataki kabisa mtoto wake ajihusishe na mambo aliyoyasoma, yaani anataka aiongoze kampuni yake. Lakini jamaa akasema kwamba yeye inatakiwa kwanza afanye majukumu mengine. Basi hapa mzee akamwambia, sasa sikiliza, nitakiwa muoe mtoto akishua yule ili biashara yetu endelee kusonga. Mzigo unatudondosha asubuhi hapa. Basi mshikaji anachukua zake kamera na kuna sehemu anaelekea. Anakuja mshikaji wake huyu. Huyu mshikaji wake akawa anamwambia, wewe mshikaji wangu, mimi nitakufuata kokote kule unakoenda ujue. Ujue mimi sina pesa eh. Basi hawa akawa anaongozana. Mshikaji akamwambia nitakuwa dereva wako kwa muda. Baada ya muda kidogo kupita, kuna huyu mtoto. Huyu mtoto ni mtoto wake na huyu baba. Alikuwa huko Marekani kusoma. Amefika tu hapa ni bashasha kumuulizia kaka yake na nini. Akamwambia kaka yako amebeba kamera kama kawaida, ni tell story yupo zake huko. Sasa leo mshikaji ametulia zake mageto, mlango na gongo. Jamani, nimesema mimi nimeshiba, maana naye kuja ni mdogo wake. Ha, mdogo wangu niambie. Sasa huyu mdogo wake akawa anamwambia kwamba za siku kaka, mdogo wake anaitwa Shaloni. Akamwambia Shaloni, kwa una shida gani? Shaloni akasema, ujue tangia nimekuwa chuo naambiwa kwamba wewe unafanya kazi za uandishi wa habari. Basi mwamba akasema ndio hivyo hivi, najiandaa kutafuta project moja hivi. Baada ya muda kidogo kupita, anakuja mpenzi wake hapa. Mpenzi wake kwanza kamkongotoa hapo. Kamwambia wewe, napiga simu zangu kwa nini ukoti? Yaani nimekupigia mpaka nimechoka, unanichosha. Mwamba anaokota simu anakuta he nyingi, na bidada alikuwa anazungumzia issue ya send off. Nimekupigia nikuulize mavazi tunaovaa send off, hutaki kupokea. Yaani umeniuzi kiukweli yani. Basi bidada Nazira anaondoka, wakapishana na mdogo wake hapa mwamba. Sasa Shaloni anamuuliza vipi? Mbona kama mnagombana? Hebu nenda kamombe msamaha. Mwamba akasema nimeshamuomba msamaha, hataki kunisikia. Wewe sikiliza, mwanamke nenda kambembeleze. Basi mwamba anakimbia, akuja kumgongea kioo hapa, samani nimekukosea. Bidada akashuka kwenye gari na akamwambia nini unachokitaka Survey? Survey akamwambia mimi nimekukosea ujue. Basi unaambiwa bidada akawa mrahisi kinoma, mkate haunaga ugumu mbele ya chai. Basi bidada akamwambia nimekusamee. Leo usiku mwamba anapata barua pepe kwenye email yake kuwa kuna kijiji fulani hivi kinajihusisha na masuala ya mila. Basi mshikaji anaanza kukikagua hapo, anakuja kukuta ni kijiji kinaitwa Oguno, Oguno State, yani ni kijiji ambacho kinaendeshwa na mizimu. Basi mwamba akawa amepata ile deal, anakuja kumwambia mwenzake, oya, nikiandika hiki kitabu kinachohusisha masuala ya watekaji wa zamani basi nitapiga hela. Mwamba akasema lakini wewe ungedili tu na kampuni la babako, maana babako ana pesa kinoma. Mwamba akasema hata hivyo, kabla ya kuwa na kwenye kampuni mimi nafasi yangu mimi ni kwenda huko kufanya kazi. Yeye hataki masuala ya mzee. Leo anapata menu hapa. Basi leo andaa chakula ni Shaloni. Shaloni akawa anamwambia mzee, nitakiwa ule vyakula vyenye vitamini vitamini ili ujiongeze umri. Mtoto hapa akawa anamwambia baba, mimi nina taarifa, kesho nataka nielekee Oguno. Mzee akasema Oguno, kila mmoja akashtuka, maana hicho kijiji kinafahamika kwamba ni kijiji ambacho raia wa kawaida kwenda kusurvive ni ngumu. Mwamba akasema nitakaa wiki moja tu. Basi unaambiwa kwamba mzee akasema lakini kumbuka sendofu yenu ni wiki moja hivi. Basi hapa anakuja kumwaga mpenzi wake. Mpenzi, ninaenda ukaa wiki moja tu. Mimi nataka tuondoke wote. Mwamba akadai kwamba hiyo mission ni kwa ajili ya yeye tu, kwa hiyo abaki hapa. Mimi nitarudi mchumba. Kweli bwana, asubuhi mapema mzigo ukatujia hapa. Safari yenyewe ndio hii imeanza. Basi rafiki yake akana analalamika kinoma, akasema oya, mbona tunaacha nyumba kali tu. Safari yao waliweza kutembea mpaka usiku wa manane. Wamefika hapa, hii ndio location yao, na jamaa aliweza kutuma mtu na chumba ndio hiki. Anasema Mungu wangu, oya, chumba kinatema harufu mbaya kinoma. Wanakimbia wanatapika. Sasa akanajiuliza, kwa hiyo tutaenda kulala wapi usiku huu? Ikabidi walale kwenye ndinga hapa. Mara kuna mama kama amepita hapa. Hawa vipi tena? Kuchungulia akawaita, nini kimetokea? Basi miamba anakurupuka na anaomba msamaha. Samani, tumepaki kwenye uwanja wako bahati mbaya. Mtoe gari lenu hapa, wapumbavu nyie.
Sasa mshikaji akawa anasema vipi, afu network kama haipatikani hivi. Mwamba akasema hata mimi mwenyewe nimepiga hamna. Wakaanza kutafuta network. Wakatafuta network akaikosa. Sasa wakawa wamepita mitaa hii hapa. Muda huo kuna maiti inapitishwa hapa. Oh, unaambiwa kwamba lazima upige magoti, lakini washikaji wao hawajui mila na desturi za hiki kijiji, wakaendelea kupiga picha tu. Mshikaji akasema huwa mimi naondoka, nasikia gani hii ni hatari. Akawa ameondoka, amemwacha mshikaji anapiga picha. Kwa bahati mbaya bidada akamgonga mshikaji, ngozi kadondoka. Huyu bidada anafanya kazi ya ufundi cherehani. Mwamba akasema vipi? Akasema ni mpumbavu, hauruhusiwi kupiga picha maeneo haya, ujue ni hatari. Sasa sehemu gani naruhusiwa? Ah, niache huko. Mwamba akana mbembeleza kwamba aongozane naye. Kweli wakaongozana naye mpaka mageto. Sasa Mwamba amemfikisha hapa, tayari wameshajuana. Bidada akawa anamwambia blaza, mimi ngoja nikapeleke nguo kwa wateja. Mwamba akadai kwamba anaomba aongozane kwa sababu yeye ni mgeni kwenye hiki kijiji. Naomba tu tuongozane tafadhali. Basi bidada akamwambia kamata hizi nguo basi zibebe, ionekane wewe ni mfanyakazi wangu. Kuanzia leo utakuwa mfanyakazi wangu. Kweli bwana, bidada akaanza kugawa nguo na mshikaji ndo anayebeba nguo kwa sasa. Lakini mshikaji mawazo hayapo hapa, yani mshikaji mawazo hayapo kutafuta yani location na jinsi ya kuandika taarifa za habari. Basi anamsalimia hapa mzee. Mzee ilibaki 1500. Basi mzee akaenda akaichukua hiyo 1500 akawapatia, wakaondoka zao. Wanarudi hapa wanakutana na huyu mshikaji sasa. Mshikaji analalamika balaa. Sasa huyu mshikaji anaitwa Basei. Basei analalamika balaa. Mwamba anamwambia wewe Basei una shida gani? Basei akasema shida ni network. Siku mbili sasa tupatikane. Mwamba akaendelea kupiga picha tu kwenye huo mtaa. Mwamba vipi? Sasa sikiliza, usiku sasa hivi mimi kesho kukikucha inabidi niondoke tu nikuache jamaa yangu. Mimi siwezi. Mwamba kadai kwamba oya tuna siku tatu tu hapa tumebakiza. Haya bwana, ngoja nikalale maana ni akili zenyewe nimechoka. Haya, huku nako upande wa pili mchumba wake basi mshikaji anakuja kumlalamikia baba mkwe. Anasema anapiga simu kwa bibi wangu apokei, kweli simu haziiti. Wakamuita mdogo wake na survey. Akasema kwamba huenda labda itakuwa ni network tu huko kijijini, kwa sababu kijiji chenyewe kinaitwa Oguno. Oguno, Oguno, mbona kijiji kama hiki ni vijiji vya matambiko? Sasa Miamba ametafuta network kwa leo amebahatisha. Mchumbaki akawa anamlalamikia. Ni siku mbili sasa zimepita, hatujawasiliana mpenzi wangu. Unaendeleaje? Mwamba akasema huku naendelea vizuri, lakini nitaongeza siku mbili mbeleni ndo nitarudi. Wakati huo kuna vitu kama naokota hivi. Huyu Mwamba ni mtafiti ile kinoma noma. Basi anafika hapa anasema wewe, nimeongea na Sharoni, yani mpenzi wako anakulalamikia kinoma. Kama vipi mshikaji wangu tuondoke ama eneo sio salama. Mwamba akasema kilichonileta hapa lazima nihakikishe. Mwamba akasema mimi naondoka zangu. Basi Mwamba kama mtembelea bidada hapa. Bidada akawa anashona zake nguo. Mwamba akawa anamuuliza maswali kadhaa hivi, basi bidada akakubali, akamleta hapa. Bidada akawa anasema haya ni sehemu ya matambiko ambayo babu zetu walifanya matambiko miaka hiyo wakati wa utekaji wa watumwa. Kwa hiyo huu ndio mti ambao walikuwa wanafanyaga matambiko. Mshikaji akapiga naye picha na akaomba waende sehemu nyingine. Akasema hii sehemu ni ambayo walikuwa wanapiga watumwa vibaya mno. Basi Mwamba anachukua picha na anakuja hapa na penyewe anachukua picha kama kawaida. Haya, wakawa wanasindikizana, hawa wamezoeana kwa sasa. Basi unaambiwa mshikaji akawa anakuja mara kadhaa hivi kwa bidada na wanaendelea kumake mastori. Huku nyumbani mshikaji akawa anapanga zake nguo. Leo anaamua kuondoka. Akamwambia siku tatu zote zimepita mshikaji wangu. Sasa mimi ngoja niende zangu mjini, mimi nikuache. Mwamba akasema ngoja nikupige picha mara ya mwisho, itakuwa ni ya ukumbusho. Haya, siku zikawa zinaenda, mchizi wake amesepa, amebaki yeye tu. Hapa anamuita Ayomi. Sasa huyu bidada anaitwa Ayomide, ila mshikaji anamfupisha jina anamuita Ayo. Ayomi, Ayomi vipi? Ayomi akasema fresh tu blaza, leo nimekushonea nguo. Vipi kama hutojali chukue na hutolipia kitu chochote kile. Mshikaji akawa ameshukuru kinoma, anachukua nguo anaondoka zake, lakini akawa amepishana na kabidada fulani hivi. Sasa kabidada akawa anamwambia, vipi huyu ni mpenzi wako? Akasema hapana, sio mpenzi wangu, ni mwandishi wa vitabu. Ah, nimeona kitabu hiki. Wakawa wanagombaniana kitabu cha mshikaji. Sasa huku ni kijijini. Sasa leo mshikaji anashangaa mlango unagongwa, anasema mimi ni Ayomide. Ayomide amemletea matunda, akasema haya ni matunda kutoka kwa rafiki yangu, ameniambia nikupatie. Basi mshikaji anamwambia kaa kwenye kiti basi tupige mastori. Oya, tangia lini jinsia mbili zinapiga stori vyumbani? Tutajua tu. Basi wakana make mastori hapo. Mshikaji akana msifia kinoma noma bidada, na bidada akamwambia hata wewe pia ni mzuri. Mzigo unatudondosha upande wa pili, mshikaji amefika tauni, bidada analalamika kinoma. Akanauliza Basai, sasa inakuwaje sasa? Huyu mchumba wangu mbona simuelewi, au amepata mchumba huko kijijini? Mshikaji Basai akasema hapana.
Pia mzee akauliza, kwa hiyo inakuwaje sasa Basai? Inabidi urudi tena kijijini ukamchukue mtoto wangu. Basai akasema sawa, ngoja nimalize mishe zangu. Leo hii hapa basi bidada akamwambia, sikiliza Basai, mimi nataka unipeleke huko kijijini sawa anakoishi mshikaji. Basai akasema kwamba hicho kijiji ni hatari, yeye mwenyewe anashindwa kuishi tu vizuri, ameamua kukimbia. Kwa hiyo nitaenda, lakini nitaenda mwenyewe, wewe nitakuacha hapa hapa mjini, ila atarudi tu mshikaji. Huku kijijini mshikaji unaambiwa kwamba mapenzi yamekolea na bidada. Sasa leo akawa anamsimulia stori kadhaa hivi miaka 50 iliyopita. Wakati huo hali ya hewa sio nzuri kwa wakati huu, mingurumo ya radi inapiga mingi kinomo naambiwa. Basi mshikaji akasema kama vipi nataka nikufundishe kudansi. Ah, blaza, siwezi mimi kudansi. Bidada akawa anagoma akasema mimi sijui. Mwamba akasema usijali. Basi wakaanza kucheza hapa huku mvua inawanyeshea. Unaambiwa kwamba sasa hasi na chanya zikigusana kinachotokea tunajua ni nini. Hasi na chanya sio zikagusana. Oya, unaambiwa kila mmoja kazama kwenye hisia. Basi mshikaji akachukua nafasi hii kumpiga busu. Mzigo unatudondosha asubuhi mapema hii hapa. Basi rafiki yake na Ayomi akamuuliza, Ayomi, usiku nini kilitokea na blaza? Kuna kitu kilitokea? Akasema mpumbavu, zima huko bakuli, ujue mizimu ikisikia huenda tukaadhibiwa. Haya bwana. Leo mshikaji anafika hapa anamwambia, oya, nimetumwa na babako nije nikuchukue. Mwamba akasema hebu subiri kwanza basi nimalize project. Time hizo hizo Ayomide analeta chakula, akamsalimia rafiki yake na mshikaji, na hapa Basai akasema oya, nenda kaongea haraka. Mshikaji akasema usidokoe hata kipunja chakula, sawa? Mshikaji anamaliza kuzungumza, Mwamba anakuja kucheki, chakula ni makuku tu. Mwamba anasema nimekuona unafungua, unataka uibe? Ah, hapana mshikaji wangu. Haya, vipi sasa? Haya, mzigo unatudondosha leo hii hapa. Basi Mwamba anamkabidhi kitabu bidada, na bidada anafurahi kinoma, anamwambia blaza save, yani nimetokea tu kuelewa ujue, yani nimetokea kukupenda. Basi anamwambia mshikaji kwamba yeye hapo ni BK, hajai kabisa jihusisha na masuala ya kimapenzi. Basi mshikaji akamwambia kweli eh? Yani kabisa hujawahi? Mshikaji akadata na bidada, unaambiwa. Moja kwa moja Mwamba anaamua kuichukua busu, anaisogelea, anaipiga kinoma noma. Basi mzuku na wapanda wanazama mpaka ndani, wanashiriki tendo kwa mara ya kwanza. Unaambiwa mizimu inachukia kijiji, radi kibao zinapiga na mshikaji anakata moto. Bidada akawa ametoka zake kwenda kumchukulia chakula. Mshikaji wake anakuja hapa anamwambia, vipi mwanangu, naona ulikuwa una enjoy. Sasa sikiliza, kama vipi ndio siku imefika. Oh Survey, amka basi. Mwamba anakuja kushtuka, Survey amekata moto. Sasa anakuja kumwambia hapa bidada, oya, Survey amekata moto kule. Blaza Survey, tumpeleke hospitalini. Wanamkimbilia hapa. Wanashangaa mshikaji amekata moto. Sasa huyu bidada bibi yake ni mganga, bibi yake ndo ambaye anaongoza hii mizimu ya kijiji. Anaenda kupiga goti mbele ya bibi yake, imradi tu bibi yake amsaidie. Bibi, naomba msaada, yule pale ni rafiki yangu anaitwa Survey. Ah, haiwezekani, siwezi kabisa kusaidia kwa sababu mizimu imechukia. Wewe hujaolewa na shiriki matendo maovu. Bidada akawa ameomba msamaha pale, lakini huyu bi mkubwa akamwambia haiwezekani, mizimu kamwe kukusamee, labda uolewe naye ndo mizimu itakusamee. Kwa hiyo kaongee naye sawa. Ayomide akasema sawa sawa madam. Basi leo hii anakuja kuzungumza mshikaji, kwa bahati mbaya anakuta mshikaji ameondoka. Hasa ameondokaje? Ajaniaga. Da, aisee, imekuwa kizangazaa. Anakimbia moja kwa moja mpaka mjini. Sasa address aliipateje? Tutajua mbele ya safari. Mshikaji anafika hapa anatimuliwa. Basi bidada anaomba msamaha, naomba nisamee. Washikaji wanamtimua hapa. Anakaa nje. Sasa kuna ndinga hii hapa ya rafiki yake na mshikaji Survey ambaye anaitwa Basei. Basei anafika hapa. Ah, blaza Basei. Blaza Basei, bora umekuja blaza Basei. Aise, tunaenda kumpoteza Survey. Hebu naomba nikazungumze naye tu, mimi ndo naweza nikamrudisha tena uhai wake. Tafadhali. Hebu naomba nikazungumze naye. Huku nje sasa Basei anatolewa, anamtoa rafiki yake, wanataka mpeleke hospitalini. Anakuja hapa mbio mbio Ayomide baada ya mlango kufunguliwa kwa ajili ya gari. Mzee anamwambia unampigia mtoto wangu kelele, hujui kama anaumwa, kaa kimya. Basi anasema dakika moja tu nizungumze naye. Haya, wakati anazungumza mshikaji hapa anatukumbusha kumbe alizungumza na huyu mchawi. Basi bibi yake akasema kwamba huyu mtu dakika mbili ukienda kukubali kusema mimi nataka niolewe na wewe atapona. Kweli amekuja kuzungumza, dakika 5 zimebaki. Sasa hizi dakika 5 akawa anamfukuza hapa. Jamani msinifukuze, bado dakika 2 tu nizungumze naye. Kweli bwana, dakika 5 zikapita, mshikaji akarejea kwenye uhai wake. Basai akawa anashangaa tu pale. Sasa wote wakawa wanashangaa, mshikaji anazungumza, Blaza Survey umepona? Survey akasema ndio, Ayomide, Ayomide, nashukuru. Basi tunaambiwa kwamba bidada analia kwa upendo uliopitiliza kinoma noma. Ah, kamuwao pale. Oya, kwa mke wa mshikaji, oi tu, vipi tena? Wakaketi huku wakawa wanazungumza. Akasema wewe umefikaje hapa? Akasema mimi nilifika hapa kupitia address ya kitabu chako hiki ambacho ulinipa. Hii hapa address inayoonyesha, kwa hiyo ndio maana niliweza kufika hapa kirahisi. Basi mwamba anamwambia nashukuru, maana bila wewe ningeweza kupoteza, ila mimi nakupenda kiukweli. Akasema hapana, mimi nataka tu upone basi. Sasa huku nako familia inakuja kuambiwa kwamba yani kwa sasa mshikaji hataki kumuoa huyu manzi, anataka kumuoa Ayomide. Basi demu wake anamfokea kinoma. Kwa ulienda kijijini kutafuta wanawake ama ulienda kufanya kazi? Wewe kimwanamke toka hapa, mimi sikupendi. Mwamba akasema kwamba jamani, mimi niko tayari nife kwa ajili ya kumkosa Ayomide. Nikimkosa tu najiua. He, kwa hiyo mimi vipi? Kwa hiyo nipende? Ah, wewe sikupende kabisa, babangu alikuwa ananilazimisha nikuoe. Basi bidada anachukia kishenzi yani. Kwa hiyo ndio hivyo eh. Hii ndio pete yako ulikuwa unataka univishe, ulinivisha pete ya uchumba, kamata pete yako, kuanzia leo kila kitu kimeisha mimi na wewe. Naondoka, mpumbavu wewe. Basi bidada akawa anaondoka pale. Sasa mshikaji hapa Basai akamfuata, akabaki tu hawa wazee. Sasa leo hii anakuja kuzungumza na mzee, baba naomba nianzishe familia yangu mwenyewe. Baba akasema kivipi, una uhakika? Mwamba akasema ndio, mimi ndo nimejichagulia. Mzee akasema kila kitu yani nikikupa utaweza kufanikisha? Jamaa akasema ndio. Muda huo anaitwa bidada. Sasa mzee anakuja kuambia kwamba amewasamehe. Baba, huyu anaitwa Ayomide, mimi nampenda, nataka awe mke wangu wa maisha. Mzee akasema mimi ni baba yake na mshikaji, nashukuru sana. Wazazi wako vipi? Wazazi wangu walishafariki na mimi ni mtoto yatima. Ndio, huyu ni mtoto yatima Ayomide. Ndio, sawa, mimi nimekusamehe na nakuombea kwa Mungu. Basi unaambiwa kwamba mzee anapitisha hii ndoa, yaani anaipa baraka. Nashukuru sana baba. Sawa mwanangu, ukamtunze mtoto wa watu. Haya bwana, vipi? Tunaweza tukapigana busu hapa? Akasema ndio, hapa sio sawa na kijijini kwenu ambako wanaturoga. Hapa tunafanya tunachotaka, twende tukanyanduane kitandani kama kawaida. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Ulikuwa na mimi Tela Story wako naitwa DJ Panado na hii inaitwa E5 Bits Recap. Bye. Dondosha komenti yako, unatazama mzigo huu ukiwa wapi? Oh yeah.